Mimi naitwa Idrisa Haji Ali, ni mzee wa watoto Aisha Idris na Abdurrahman Idris ambao wanasoma hapa. Abdurrahman anasoma darasa la 4 na Aisha anasoma darasa la 2. Kwa mintarafu ya kwamba watoto wangu wapo hapa kwa muda miaka 8 sasa. Na kwa hiyo kwa nini nimewaleta hapa? Kwanza hiki ndio kitovu cha elimu Zanzibar. Na kila mtu anapenda aende sema hapa kwenye kitovu ambapo penye basic principles. Sasa ndio maana nikaleta hapa. La pili, mfumo wa elimu wa hapa, kwa sababu zile stages, yani program yake imekwenda kutoka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo unaona mtoto wako anatoka katika hatua gani anaenda katika hatua ipi. Lakini hatua kubwa zaidi, mtoto anatakiwa kwanza afundishwe, la pili atathminiwe. Kwa hiyo kufundishwa anafundishwa alhamdulillah. Sasa na tathmini maana yake utaratibu wa kufanya mitihani. Sasa kisha tathminiwa maana yake apewe kile ambacho alichotathminiwa, maana yake apewe assessment zake. Kwa hiyo ndio maana leo siku nzima wazee tumeitwa hapa kuja kuchukua matokeo ya watoto wetu. Kwa hiyo tunajua vipi amefunzwa, vipi ametathminiwa na nini alichokipata. Na mfumo wa kutoa kwamba tayari kila mwanafunzi anapewa karatasi yake inaeleza A kapata nini, B grade gani na C ile average ambayo ya matokeo ya masomo yake. Kwa hiyo napongeza sana uongozi wa kituo hiki cha Almadrasatu Nnur kwamba kwa kuwa na mfumo bora zaidi wa ufundishaji na pia mfumo bora wa ufunzaji. Kwa hiyo kuna mambo yote mawili, kufundishwa na kujifunza.
Inshallah. Nini ushauri wako katika shughuli yetu kama hii? Unataka kutuambia nini upande wa walimu inshallah, ili kusonga mbele gurudumu la elimu katika madrasa kama hii?
Ushauri wangu kwamba kinachofanyika ni bora, kwa cha kuendeleza ni bora zaidi. Ni bora zaidi kwa sababu tunaona, kwa sababu kitafuta upungufu huone. Wataalamu wanasema efficiency is not 100%. Lakini ukiangalia hiyo error yenyewe ni minor kwa sababu ni 99.99. Kwa hiyo utaratibu uendelee tu. Kwamba kibodi nilichokiona kwamba leo kwamba na utaratibu nimefurahi kwamba kuna matokeo hayakutoka kutokana na teknolojia, lakini tayari kuna desk maalum zimewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kwenda kusikiliza, ya kwenda kuweka ripoti kwamba mimi matokeo yangu baada ya muda mchache nitayapata. Kwa hiyo nafikiri kwamba ile ni jambo bora zaidi. Kwa hiyo hata yule aliyokuja matokeo yake hakuyapata, lakini tayari kuna sehemu desk maalum zimewekwa kwa ajili ya kwenda kuweka ripoti baadaye, baada ya muda mchache wameambiwa kwamba ile matokeo watafanya nini? Watapata. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo napongeza utaratibu ambao unafanywa na Almadrasatu Nnur. Nawapongeza kuanzia mudiri Sheikh Abdurrahman mpaka una walimu na wafanyakazi wote wa madrasa hii kwa jinsi ya kazi kubwa wanaofanya ya kukuza elimu ya dini katika kisiwa chetu Zanzibar au Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu silasila ya Madrasatu Nnur ndio iliyotambaa au iliyosambaa katika mji wote wa Zanzibar.
Inshallah, shukran. Kabla hatujamaliza, unawaambia nini watazamaji na wazee kwa ujumla na madrasa nyingine ambazo kwamba wanazo wenye mifumo kama hii katika kulea watoto na kuendeleza dini yetu ya Kiislamu inshallah?
Cha kwanza kizuri cha jiuza. Kwa hiyo tunaomba wazee walete watoto wao hapa, na ikiwa labda yuko mbali na eneo hili basi atafute utaratibu. Kama mimi watoto wangu wanakaa mbali na mimi nakaa mbali, lakini nawaleta siku zote hapa. Nimejaribu kutafuta mfumo bora ambao wa kufanya nini, badala ya kutumia madaladala, nimeamua kutafuta usafiri maalum ili kuwaleta na kuwarejesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu eneo ni bora. Kwa hiyo na vyuo vingine nawashajiisha kwamba wewe na mfumo bora kama huo ambao unafanywa na madrasa wa, najua wanafundisha, najua wanafanyisha mitihani, wanafanya tathmini, lakini je, utaratibu huu wa parental days ambao umekusanyika watu wote kwa kuja kuchukua matokeo. Lakini hata mfumo wa vikao vya mwaka vya madrasa hii ni mfumo bora zaidi, kwamba kila mmoja ana uhuru wa kuchangia, lakini hata kile ambacho tunachangia, yani ambacho shilingi 10,000 kwa mwezi kinahimilika kwa muktadha wa dunia yetu ya leo na ya kesho.
Inshallah, shukran wa jazakallahu khair inshallah. Asante sana bwana, karibu tena, asante.